Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Idadi ya waathiriwa wa maambukizi ya virusi vya Corona sasa ni watu 7. Hii inatokana na watu wengine watatu ambao walisafiri kutoka ughaibuni kuingia humu nchini, na sasa serikali imetangaza msururu wa mikakati ya kukabiliana na janga hili, ikiwemo kushusha bei ya vitakasa mikono almaarufu sanitizers kupitia ushirikiano na kampuni za humu nchini.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Kwenye hotuba kwa wanahabari kuwajuza mapya yanayohusiana na maambukizi ya Corona, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alitoa hesabu za punde zaidi nchini Kenya.
We now have in the country 7 confirmed cases. It is very, very important to note that all these cases have been imported cases from outside the country.
Na bila kutaja majina, alidokeza tu uraia wao na jinsi safari yao ilivyowafikisha humu nchini na kugunduliwa kwa maambukizi hayo.
The first two cases related to these 3 that I've just mentioned are a couple that had traveled from Madrid, Spain on the 4th of March 2020 through Dubai. The third case among the 3 that I have now mentioned involves a Burundian national.
Hata hivyo, kati ya watu 25 waliotengwa kwa sababu za kimatibabu hospitali ya Mbagathi, 7 walipatikana bila maambukizi ya Corona, 18 wakisubiri matokeo ya uchunguzi wa maabara. Wakati huo serikali imejipanga kukabiliana na bei ghali ya vitakasia vya mikono ambavyo Wakenya walikimbilia kununua na kuvimaliza dukani, huku wafanyabiashara wakisaka kivuno kwa biashara hiyo.
We are working to flood the market with hand sanitizers. So those, as I said yesterday, one of the ways of resolving any overpricing of anything is basically increasing supply. So we are going to increase supply to the extent that that business may not actually be very viable after a while.
Muungano wa vyama vya wafanyakazi umeisihi serikali na waajiri kutumia mbinu zingine pasi na kufunga au kukwamisha shughuli za kiuchumi nchini.
We should not dramatize or make members of public panic, close down businesses as if it is a war time. This can be controlled. Our medics are up to the task, and I want to commend the good work that KEMRI is doing.
Kenya, Tanzania, Rwanda, Somalia na Sudan ni miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki yaliyoandikisha visa vya maambukizi ya Corona yakitishia uchumi na sekta ya afya. Mark Namaswa, KTN News.